Jinga. Na wewe naomba unisikilize. Wale ndugu zako sitaki kuwaona nyumbani kwangu.
Mume wangu, kumbuka makubaliano yako wewe na mume wangu. Mlikubaliana unioe mwezi mmoja tu, mpaka sasa ni miezi mitatu na hutaki kunipa talaka yangu kama jinsi mlivyokubaliana.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Akili zako zinachaje? Unachotakiwa kufanya wewe ni kufikiria kabla ya kuongea kitu chochote kile. Alafu hapo kisha ndo utapike ujinga wako. Sikiliza nikwambie, mumeo hana akili. Anachojua yeye ni kufuga tu midevu yake na sio kufuga akili. Na ule ufupi wake ndio kabisa hakuna kitu. Amekuacha talaka hizo tatu. Wewe ni mke wangu.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Kumbe unajua kama mimi ni mume wako eh? Sasa ingia ndani ukapumzike, ili mradi uendelee kunipa raha za pwani na kunijazia dunia pia. Wacha mimi nende zangu nikanywe mchuzi wa pweza pamoja na alkasusi.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa no, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu.
Kanisusia mtoto,
Mume wangu, hebu tazama muda huu uliofika hapa nyumbani na muda uliotoka jana hapa nyumbani. Je, ni sahihi kweli kama mimi mke wako wa ndoa?
Hivi ni nani wa kunipangia mimi kurudi nyumbani hapa? Iwe kutoka ama kuingia, iwe mawio ama machweo, hapa ni nyumbani kwangu, hakuna mtu wa kunipangia. Unachotakiwa kujua wewe ni kitu gani mimi nahitaji kutoka kwako.
Mume wangu, naomba ukumbuke, na usipokumbuka kuna uwezekano mkubwa wa kuniunga mkono na kunivunja mguu.
Nataka unichemshie tangawizi, uniletee karanga, nazi pamoja na miogo na karoti usisahau.
Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa no, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu,
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
ndoa yangu.
Wewe shetani wa mguu mmoja, hivi unaweza kuniambia ni nani aliyetengua sheria ya mwanamke kutoka nyumbani kwake bila idhini ya mumewe?
Mume wangu, mbona unakuwa mkali tu mpaka nakosa furaha ya ndoa yangu?
Mpuuzi mkubwa wewe! Hivi unaweza kusema au kutamani raha ya ndoa wakati kila siku hapa unataka taraka ili uende ukaishi na huyo mpuuzi mwenzio, si ndio? Sasa niambie, unatoka wapi?
Nisamee mume wangu, alikuja Kavumba kukuulizia ili kujua mustakabali wa jambo lenu, ili mimi kurudi kwa mume wangu.
Kenge wa kijani wewe, tena mshenzi mkubwa wewe. Ina maana umeweza kunisaliti, si ndio? Umeamua kutoka nje ya ndoa yako, umeamua kutoka nje ya ndoa yako. Yule sio mume wako, bali mimi ndiyo mume wako. Kenge mwekundu wewe, pita ndani kule tena.
Chakula changu chaliwa, mpishi na kataliwa, nakupenda mwenzio, usinipe jakalalo.
Fardoma Tondo Rebete na Omari ya Hunda.
Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda na mawazo, na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa no, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu,
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
Dada, mbona uko hapa na wala si kwa Shem Kavumba?
ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu.
Kanisusia mtoto.
Dada, mbona umenyamaza kimya na usemi chochote? Niambie ukweli dada yangu.
Mdogo wangu Halima, nakuomba upumzike. Najua umechoka na safari ndefu, hivyo tambua leo utalala hapa, kesho tutazungumza vizuri, sawa?
Sawa.
Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda.
Fatuma, sitaki ujinga hapa nyumbani kwangu. Natakiwa kupata kila ninachokihitaji kwa wakati. Sasa sikiliza, nataka mtoto. Nimechoshwa na upweke wa hapa ndani, ukimya bila mtoto. Nakupa wiki moja tu, nataka nione mtoto hapa ndani.
Mume wangu, ndoa yetu ndo kwanza na miezi 3 tu. Angalau tungekaa kama mwaka hivi.
Aha, kumbe unanipiga sasa nimeshaanza kujua. Unanipiga kalenda ya muda mrefu ili mradi ufanye mipango na yule mjinga mwenzio mwende mkaishi wote, si ndio? Sasa sikiliza. Mimi sitoi talaka hata uende ukaroge. Hata kitokea kitu gani, sitoweza kukupa talaka. Ninachohitaji hapa ndani ni mtoto na si vingine. Nimesema nahitaji mtoto hapa ndani na sio vingine. Bila hivyo utaiona nyumba hii chungu. Nakupa wiki moja tu. Nahitaji mtoto hapa ndani.
Mume wangu, hiyo wiki moja mimba nitaitoa wapi? Na wakati unajua kabisa siku zangu za hatari zimeshapita. Nina miezi 3 sasa sipokei mshahara na unalijua hilo.
Koma wewe. Nyie ndio wanawake wa vijiti, sindano pamoja na vidonge. Ndio maana upo upo tu hapa ndani haueleweki. Sasa sikiliza. Mimi nimeshakwambia nakupa wiki moja tu. Nahitaji nione mtoto hapa ndani.
Hakikisha unavumilia. Mungu humpa kila mtu mitihani ili kujua nafasi yake na watu wake wa faida maishani mwake.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano, nipo kwenye mabano, laka tatu kikwazo, visa vingi na mizozo.
Naomba kujua ukweli. Ni kwa nini dadangu kila siku analia na amekuwa mtu ambaye anakosa amani kila siku? Kwani wewe huoni kuwa chozi lake inatoka bila makosa?
Unataka kujua kuhusu hilo, si ndio? Sasa fanya kumuuliza dada yako. Maana yeye ndio anajua kinachomliza na kwa nini chozi lake linatoka bila kosa.
Nataka kujua jambo lingine. Ilikuwaje ukamua dada yangu wakati Kavumba ndo alikuwa mume wa dada na alikuwa rafiki yake? Kuna siri gani imejificha hapo?
Koma! Tena ufunge bakuli lako. Acha kufuatilia mambo yangu. Wewe kazi yako ni kula, kunywa na kulala. Hauna elimu yoyote kuhusiana na masuala ya ndoa. Tena ukiendelea kufuatilia zaidi, takufyetua kichwa chako hicho. Pumbavu mkubwa. Toka! Toka! Toka hapa!
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoa.
Wewe najua umemwambia kila kitu Farida kuhusiana na ulichokisikia kati yangu mimi na dada yako. Sasa nisikilize. Mimi huwa sipendi mambo yangu yazungumziwe kijingajinga tena bila sababu. Nitakuja kukupasua kichwa chako wewe. Tena usichokijua, mimi ni mbaya sana, tena nina roho mbaya sana. Sasa jitahidi usiuone upande wangu wa pili.
Shemeji, mimi sijasema chochote jamani. Naomba unisamee kama nimekukwaza. Naomba unisamee sana shemeji.
Nimekukanya tena, nimekukanya. Ninachoomba mimi ukanyike. Natumaini utakuwa umenielewa.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano, nipo kwenye mabano, laka tatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu, ndoa yangu,
Kanisusia mtoto, Shida nyingi.
Mwanamke wewe huna akili yako ndogo. Yaani mimi unanidharau, unanidharau. Sikilizeni niwaambie nyinyi vipisi vya wanawake msiokuwa na haya wachamba wima nyinyi. Yaani nyinyi mnafanya mpango, yaani dada yenu aende akaishi na Kavumba. Mnakwenda kuombaomba kule. Sasa sikilizeni. Hapa nyumbani kwangu siwataki nyinyi. Wajinga wakubwa. Tena tokeni. Sitaki kuwaona, si mmechoka kuishi na mimi. Tokeni. Pumbavu. Ujinga tu. Sitaki tena hapa kumuona mtu kama nyinyi. Jinga. Na wewe naomba unisikilize. Wale ndugu zako sitaki kuwaona nyumbani kwangu.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano ipo kwenye mabano, mpaka tatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa